E bana, mzigo unaanzia kwenye hoteli fulani hivi, tunawakuta wawili wakiwa wamechill na kuweza kufanya ya kwao. Sasa huyo mdada hapa anaitwa Lola na huyo mwanaume anaitwa Charlie. Hawa wawili bwana ni marafiki wa muda mrefu sana, lakini pia ni watu ambao wanapendana, ila kwenye kuambiana ukweli ndio imekuwa changamoto. Yaani nani aweze kufunguka, nani awe wa kwanza kuweza kumwambia mwenzake ukweli ikawa kipengele. Sasa baada ya stori za hapa na pale, pia mshikaji akaona mbona kama vile nachelewa sana hivi, akaamua kuweza kufunguka kwa undani zaidi kuhusiana ya yeye kuweza kumjali na kuweza kuhitaji kuwa na Lola kwenye mahusiano. Huyo alikuwa ni Charlie. Sasa baada ya stori za hapa na pale, pia kama rafiki, unajua stori zinakuwa ni ndefu sana, lakini pia inakuwa ni story ambazo unaongea alafu mwenzako kama amini afu kama anaamini hivi, si unaelewa eh? Sasa baada ya stori za hapa na pale, binti Lola kaomba bites. Si unajua tena baada ya kukaa muda mrefu bila kutia kitu chochote kile, akaomba bites aweze kuchukuliwa. So jamaa Charlie akaona sio kesi, akafuata bites. Sasa muda ambao anafuata bites, simu yake ikawa anaita. Kwa kuwa alikuwa pale hotelini, jamaa akaweza kuruhusu tu mwanadada Lola aweze kuipokea ile simu. Sasa Lola anashika, anataka kuweza kupokea, mara simu ikakata. Sasa baada ya simu kukata, Lola akataka kufahamu kwamba ni nani ambaye alikuwa anapiga ile simu ya Charlie. So baada ya kufungua tu akakutana na SMS ambazo kwa upande wake kuziona ziko sahihi zaidi. Yaani akakuta SMS za mapenzi kutoka kwa mwanamke mwingine kuja kwa Charlie. Demo akachukia sana tu na kuamua kuanza kuondoka zake bila kusema chochote kile. Jamaa anarudi kuweza kushika simu yake pia ili kujua kwamba ni nani ambaye alikuwa anamtafuta na kwa nini Demo ameondoka. Anakuta SMS kutoka kwa demu mwingine. Si unanielewa vizuri? Hapo Charlie akajua kwamba sababu ya Lola kuweza kuondoka kumbe ni hizi SMS. Akaona sio kesi, akachukua simu yake kumpigia Lola, lakini hakuwa ameshika simu yake. Yaani simu ambayo ilikuwa haipatikani. Si unanielewa vizuri? So jamaa akaona sio kesi, nafanyaje? Akaamua kuweza kutinga sehemu ambako anajua kabisa Lola lazima atapita tu. Akaenda kumsubiria pale. Baada ya muda fupi tu Lola pia akapita maeneo yale. Jamaa akaona sio kesi, ngoja nifunguke ukweli kuhusiana na issue ya yeye kuwa na huyo mwanamke mwingine. Jamaa akamweleza ukweli, kama unavyojua tena kwenye upendo bwana hakuna kitu ambacho kinaweza kujificha. Baada ya stori za hapa na pale, Lola akaingia kwenye leli na wawili hao wakarudi tena kuwa kwenye mahusiano na tena mahusiano yao yalikolea vizuri kabisa. Mimi naitwa David Moses, Mr Love the Magic Voice. Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tugusa alama ya neno subscribe ili tu kuwa mwana familia bora kabisa wa Mr Love Movie Review. Bye bye.